Karibu tena mtazamaji, tunafurahi sana kuendelea kuwa nawe kwenye taarifa za JUKWAA la KTN. Tuingie sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti. Awali nimekuuliza wewe binafsi unadhani kati ya chuo kikuu na TVET, chuo cha ufundi, ni kipi bora na kwa nini? Na kando na hilo pia ningependa unieleze, unadhani vijana wengi zaidi kujiunga na TVET, hali hiyo itasaidia katika kupunguza pengo la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana? Tunataka kulijadili swala hili kwa kina hata zaidi. Nikutambulishe kwa wageni wetu ambao tuko nao hapa studioni. Kando yangu tuko naye Daktari Meshack Opwora ambaye ni mkurugenzi mkuu wa TVET nchini. Shukrani sana daktari kwa kuwa nasi hii leo.
Asante.
Na pia tuko naye Ann Wafula ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Afrique. Afrique, mnashughulika na kazi gani? Kampuni ya Afrique.
Afrique sana sana tunashughulika na mambo na ni mafunzo, lakini mafunzo zaidi na yale wanapata shuleni, mafunzo ya kutayarisha wanafunzi kujiunga na kazi. Manake kuna ile mtu akiwa mwanafunzi kuna vile anafanya vitu zake, lakini akienda kazini kuna vile unatakana kufanya vitu. So tunahusisha sana na maneno na mentorship, ambapo tunasaidia wanafunzi kiakili ili waweze kujua ni nini wanachotaka kimaisha, waweze kujipanga, nikitaka hivi natakana nifanye nini ili niweze kupata hivyo, na nikienda kutafuta ajira ni nini natakana kufanya ili niweze kupata ile ajira. Maanake unaweza pata kuna mtu ana yale yanatakikana, lakini akienda pale haezi akazungumza, haezi akaonyesha kile kipawa ako nacho cha kuweza kufanya ile kazi. So tunawasaidia waweze kujipanga vyema ili wakienda kutafuta kazi waweze kupata.
Kwa hivyo ni ushauri na kuwapa mwelekeo wa kikazi.
Ushauri si kikazi peke yake, pia wale wanaotaka biashara. In fact tunawa encourage, tunawashauri wakiweza waweze kufikiria maneno na kujiandika kazi.
Tunawashauri. Naam.
Maanake ukiangalia mahali pa kutafuta kazi kuna nafasi kidogo, lakini ukiangalia upande wa kutengeza kazi ama kujiandika kazi, nafasi ni kubwa.
Naam, tukija kwako mkurugenzi, tunapoangalia taasisi za ufundi humo nchini kufikia sasa ziko ngapi? Unajua kuna wakati ambapo ilisemekana kwamba zote zimekufa. Sasa zile ambazo zipo ni ngapi na ziko wapi?
Wakati huu tuko na program ya kuwa na taasisi moja kwa kila constituency. Saa hii zile ambazo zinafanya kazi tumeanza ni 142, lakini tumefikia, nikiongeza na zile ambazo bado tunajenga, tumefikia 233 kwa constituencies. Yeah.
Na tunapoangalia kujiunga na taasisi hizo, je, vijana wanajiunga na taasisi hizo au iwapo hawajiungi na taasisi hizo, tatizo liko wapi?
Ya hapo awali kuanzia mwaka jana, kabla mwaka jana, vijana wengi wako wanajiunga, lakini kuanzia mwaka jana tumeona idadi inaanza kuongezeka. Ni tatizo ni ya kwamba wengi wa Kenya hawaelewi TVET ni nini na hawajui muhimu ni nini. Ndio maana wengi hawajiungi kwa hizi taasisi.
Na labda hapo ndio utufafanulie zaidi ili tupate kuelewa TVET hasa ni nini na umuhimu wake ni gani?
Ya TVET, Technical Vocational Education Training. TVET ni masomo ambayo inapatia watu ujuzi wa kufanya kazi kwa mkono, practical skills. Na ujuzi hii mtu anaweza fanya kazi kwa viwanda ama mwenyewe anaweza kuanzia kazi yake. Hiyo ndio maana TVET. Niko na muhimu sana kwa sababu wakati huu wanafunzi wengi wanasoma lakini hawapati ajira. Lakini TVET inakupatia ujuzi ya wewe mwenyewe kuanza kazi yako ama wewe mwenyewe ama kuajiriwa. So iko very important.
Na tunapoangalia swala hili ambalo daktari amelizungumzia, unapoangalia mara nyingi mtu anaona haya kusema kwamba yeye alienda chuo cha ufundi. Kila mmoja anataka kuhusishwa na chuo kikuu, kwamba ulisomea chuo kikuu fulani. Na wengi wao labda wanaogopa kujiunga na taasisi hizi kwa sababu wanaona ni kama unadunishwa, ni kama wao hujasoma. Je, mnawashauri vipi kuambatana na swala hili zima?
Nitajibu kulingana na program ile tuko nayo na pia kulingana na TVET vile nimekaa kwa TVET. Kwa Ushauri tunawapa ni kuwa kama unajielewa, mahali umesomea haitakufanya usikie umedunika ama chochote. Lakini kama hujielewi, unaenda na vile watu wanataka, then utaona tukiangalia historia, hizi vyuo vya ufundi vilikuwa vinaangaliwa ni kama wale walianguka mitihani. So kama hujielewi kuwa siku hizi vyuo vya ufundi vimebadilika, na utapata hata kuna wanafunzi wale wamepata grades za kwenda university lakini wanakataa wanaenda TVET. Then kama mtu haelewi hivyo ataona kama amedunishwa. So kwa program tunawaelezea kuwa ujielewe, ujue nini kinakufanya wewe uwe wewe, kwa sababu kila mtu ako unique kivyake. So hiyo ndio tunawaeleza. Tukiangalia kutokana na TVET kwenyewe, then kile kitu kinafanyika, manake nakaa kwa board ya TVET moja. Kile kitu kinafanyika ni kuwa sasa tunatakana tufanye awareness kwa Wakenya waelewe kuwa TVET ni suluhisho kwa ajira nchini Kenya. TVET itafanya watu wengi wawe na ajira. TVET ukiangalia vile director amesema, shule zinajengwa kila mahali Kenya. So, inamaanisha kuwa hata yule ako kijijini ataweza kupata ufundi fulani na anaweza jikimu kimaisha.
Na labda tufafanue zaidi ndiposa waelewe hata zaidi. Tunapozungumza kuhusu ufundi, ni kwamba nikija TVET naweza tu kufunzwa kwenda kufanya kazi kwa kampuni fulani kama kuajiriwa kufanya kazi ya mikono, ama inakuwa vipi? Ni ufundi wa aina gani? Ni kozi za aina gani ambazo mtu anapokea anapokuwa katika TVET?
Ukikuja TVET, kozi za aina yote. Tuko na kozi ya ukulima, tuko na kozi za ujenzi, hata kuna kozi ya udaktari, kuna kozi aina zote. Nitasema kozi yote kwa sababu kwa kila kitu ambao tunahitaji kama wanadamu lazima kuwe na ule ambao anaweza tufanyia. Nikitaka nyumba, nataka mwenye atanijengea hiyo nyumba. And kujenga nyumba sio kitu kidogo. It's very expensive, kitu ya dhamana kubwa sana. Na kuna watu wako na ujuzi wa kujenga nyumba. Unaweza kuwa na ujuzi hata kupaka rangi pekee, ujuzi ya kutengeneza viti. Mahali penye tumekaa hapa, for example, ninaona tu ufundi. Nguo ambazo mmevaa, hiyo ni ufundi tu. Viti ambazo tumekalia hapa ni ufundi. Hata carpet hii ni ufundi tu. Hata naona mwenye anachukua picha huyo ni ufundi inatengeneza hiyo.
Hata hayo mnayafunza kule katika TVET?
Yote iko.
Hata mambo ya wanahabari?
Yote.
Kwa sababu unajua tukisikia ufundi tunafikiria ni msumari, nyundo.
Sio msumari, nyundo. Is literally kila kitu.
Naam. Kila kitu, kozi zote zinasomwa katika TVET.
Kozi kote ukienda TVET ziko.
Aha. Na masharti ya kujiunga na taasisi hizi ni yepi? Tuseme sasa kuna kijana ambaye anaangalia. Lazima mtu awe kijana ama mtu yeyote?
Anataka kuingia. Sio lazima uwe kijana. Mtu yeyote anaweza ingia TVET.
Mtu yeyote anaweza ingia TVET. Masharti ni yepi? Nini ambacho kinahitajika katika kujiunga na TVET?
Kujiunga kwa TVET, ukiwa umemaliza form 4, uko na KCSE, unaweza jiunga kwa TVET. Kama uko na ulipata alama ya C- kwenda mbele, unaweza ingia kwa diploma course. Alafu kwa TVET. Nikiwa ulikuwa na alama ya D na D plus, unaweza jiunga ufanye craft courses. Na ena alama chini ya hiyo D and below ama class 8, hapo unaingia artisan. So there are categories, iko na categories of courses. Yeah.
Kwa hivyo mradi uwe na certificate unaweza kujiunga na TVET.
Mradi uwe na certificate unaweza ingia. Na hata kama hauna certificate, tumeanzisha zile tunaita competence based training where tunakubalia mtu kuingia kufanya competence fulani, hata kama pengine hauna certificate ingine yote na unataka tu kujifunza pengine kushuka nywele au unataka kujifunza tu kupaka rangi, unaweza fundisha hiyo na upate hiyo skills na uende ufanye kazi hiyo. Yes.
Na tunapoangalia watu wengi wanaotazama, shida huwa ni karo. Mtu anataka kusoma lakini unashindwa nitasoma vipi mimi na sina pesa. Je, mtu kujiunga na TVET inakuwa vipi? Unaweza kusomeshwa kupitia serikali kama haujiwezi au inakuwa vipi haswa katika wale ambao wangependa kujiunga na hawana pesa?
In fact, wale ambao wanapenda kujiunga, saa hii tumefungua milango. Kuanzia mwaka jana tulianzisha policy ya kusupport, kusaidia wanafunzi kwa karo. Wakati huu karo ya TVET zetu ni elfu 56,420.
Unajua ukisema 56 sasa ushapoteza wengi sana, wanashangaa 56 nitatoa wapi?
56,420. Lakini kama serikali tunawalipia 30,000. Na pesa ambayo inaposalia mwanafunzi mwenyewe ama mzazi anaweza tafuta kulipa hiyo, na kama hajiwezi, tuko na Higher Education Loans Board. Kuna loans ambao tunapeana, Higher Education Loans Board inalipa hizo zote. Kwa hivyo milango imefunguliwa. Mwaka ambao imeisha hiyo tulikuwa na budget ya 2.5 billion, sijui utasema aje kwa Kiswahili, bilioni 2.5 billion.
Ni sawa, bilioni 2.5. Bilioni 2.5.
Ile ilikuwa ya kusaidia bursary capitation, lakini wakati huu imeongezwa tu kwa 5.2 billion. Sinaona sasa imekuwa kubwa zaidi. HELB loans ilikuwa 300 million, lakini saa hii ni 4 billion, which means imeongezeka kabisa.
Kwa hivyo pesa ziko,
Kwa hivyo pesa ziko, watu waingie TVET.
watu wasome, hakuna sababu ya kutosoma.
Wakati wa kusoma ni saa hii, ni saa hii wakati wa kusoma ziko,
Umeelezwa kwamba pesa ziko, ni wewe ujitokeze uende ukasome. Tutakuwa tukirudi na mengi zaidi muda usio kwa mrefu, na kusihi usiende mbali.
watu wakuje wenyewe.